Pindua Meza sehemu ya 15, msikilizaji.
Ni simulizi yake ya Tuganile Mwakalile. Lakini pia anapatikana kwa nambari za simu 0714443433. Simulizi Club pia tunapatikana Facebook na Instagram kwa jina hilo la Simulizi Club. Kwa mawasiliano zaidi pamoja na Simulizi Club, wasiliana nasi kwa nambari za simu 0743217523.
Baada ya Jasmine kutamka kuwa alikuwa na jini mahaba, Mama Rebeka alionekana kuinuka na kusema kwa kustaajabu, "Jini mahaba?" Hapa Rebeka na Jasmine wakashangaa, maana mama yao hakuweza kuongea kwa kipindi kidogo. Basi Rebeka akamuuliza mama yake, "Mama, unaongea? Mbona umeshtuka kuhusu jini mahaba?" Mama Rebeka alikaa vizuri na kuanza kuongea. Hapo akajikuta akiongea sasa. "Nafahamu kuhusu jini mahaba. Wewe Jasmine, ulitembelewaje na jini mahaba?" "Mimi nilikuwa naishi maisha ya shida sana mama yangu. Sasa kuna kipindi nilitongozwa na kijana na nilijua ni kijana wa kawaida. Baadaye nikagundua kuwa ni jini, ndo nikaamua kuwa naye mbali." "Kwa hiyo jini mahaba kwako alikuja kama kijana wa kawaida?" "Ndiyo, tena alivyokuja sikudhania kabisa, ila nilitambua kwa tabia yake ya kulala na mimi nikiwa nimelala na bila kumuona. Nikamshirikisha mama mmoja hivi, kisha nikaenda kufanyiwa kisomo na nikawa vizuri, ila kuna kipindi akarudi tena katika maisha yangu." "Kivipi?" "Nilipokuwa na huyu mwanamume ambaye ni baba wa mtoto wangu, basi mama yake alianza kunichukia baada ya kunifahamu. Sababu ya mama yake anasema kuwa familia yetu ni familia iliyolaaniwa. Nilikuwa na mimba changa. Yule jini mahaba alikuja tena katika maisha yangu. Aliniahidi kuishi maisha ya kifahari, ila nilimkataa kabisa, na hapo nikafanyiwa kisomo tena. Ila sasa ndio na baba wa mtoto wangu akaniacha. Nikaanza kuhangaika na mimba yangu hadi leo." Itabidi siku unieleze vizuri Jasmine. Kuna mambo nahisi umeyaacha. Hivi unajikumbuka wakati mdogo? Unakumbuka ulikuwa unasema kuwa mama yako kachukuliwa na majini? "Mimi sikumbuki, ila watu walinihadithia tu. Sijui kama kweli nilikuwa namuona au la, ila katika kukua kwangu ndio nikakutana na huyo jini mahaba akiwa kwenye umbile la kibinadamu. Nakumbuka sura yake hadi leo." Mama Rebeka aliona wazi hapa kuna jambo la kufahamu zaidi, ila alijihisi kama akipatwa na uoga fulani hivi. Kwa upande wa Irene na John walifika nyumbani kwa John kama kawaida yao. Walimkuta Vanilla akiwa na ugonjwa wake wa kutosha tu. John alipitiliza hadi ndani, ila Irene alipitiliza kwenye chumba anacholala Dr. Vanilla, ambapo kwa sasa ilikuwa ni kama ofisi hivi. Alimkuta akionekana kutengeneza dawa. Irene akamwambia, "Vanilla, kwa sasa nimejua hujachangia hata tofali kwenye hii nyumba, na sio vizuri kufanya nyumba ya watu unavyotaka Vanilla." "Irene, nishakwambia kuwa hii nyumba ni yangu na sio nyumba ya watu kama unavyosema. Nina uhuru wa kuifanya nyumba yangu nitakavyo." "Nyumba yako kivipi? Si nilikwambia kuwa muulize John kuhusu ujenzi wa hii nyumba? Ameshaniambia na hujachangia hata mchanga. Na ameshakwambia kuhusu mchango wa Jasmine." "Jasmine achangie nini wakati alikuwa ni house girl? Jasmine hakuwa na la kumchangia John zaidi ya kushiriki katika kusimamia ujenzi tu." "Sawa. John ameshakwambia na kiasi gani cha pesa ametumia kujenga hii nyumba?" "Ameniambia ndiyo, ila ni sababu ya Jasmine kuweza kubana bajeti, ndio maana ilitosha kujenga hiyo nyumba nzuri kiasi hiki. Ni bora hapa angekuwepo anang'ania Jasmine na sio wewe." "Kumbe unakubali kuwa Jasmine ana haki hapa? Sawa. Na je, kama Jasmine amenipa haki ya mimi kumiliki hapa, unaumia nini?" "Jasmine hana haki sababu hakuchangia pesa yake. Hebu kaa kwanza nikueleweshe kidogo, mjinga wewe. Sikia nikwambie, Jasmine licha ya kutokusoma ila ni msichana aliyekuwa na bahati sana. Bosi wake alimpenda sana kwenye kazi aliyokuwa akifanya.
Jasmine alipewa pesa na bosi wake na yeye alikuja kuwekeza hapa. Hakumwachia mzigo peke yake John. Jasmine ndo anayehusika na hiki kiwanja hadi nyumba. Ni kiasi kidogo sana ambacho alichangia John. Ni hivi tu, Jasmine alimpatia kaka yangu hii nyumba na kufanya hii nyumba nikabidhiwe mimi. Kwa hiyo hii nyumba ni mali yangu mimi. Huyo John akikwambia mwambie akwambie vizuri pesa nyingi ya ujenzi ilitoka wapi kama sio kwa Jasmine. Na acha kudharau kazi za watu eti house girl hawezi kujenga nyumba. Nani kakudanganya? Katika maisha lilia zaidi kupata bahati. Huyu Jasmine ni msichana mwenye bahati sana, tena bahati haswa. Kwa hiyo kila kilichofanyika kwenye hii nyumba ni bahati aliyokuwa nayo. Ila ndio hivyo anapitia mateso ambaye yeye haelewi kwa nini. Laiti kama angekubaliana kaka yangu, basi asingehangaika kabisa. Aileen akamwangalia huyo dokta bila kummaliza, kisha akaondoka zake. Moja kwa moja Aileen alielekea chumbani kwa John na kuanza kuongea na John. Anachodai huyu Vanilla ni kuwa Jasmine amechangia pesa nyingi sana kwenye ujenzi wa hii nyumba, na huyo Jasmine ndo aliyempa hii nyumba kaka yake. Hivyo huyo kaka yake ndo aliyemkabidhi Vanilla hii nyumba. John akacheka na kutingisha kichwa kisha akasema, huyu dokta ana wazimu eh? Ngoja kesho nitaenda kuongea naye mimi mwenyewe. Kwa hili hapana ise. Jasmine hajachangia chochote humu zaidi ya kusimamia tu, na pengine alikuwa anakula hela zangu wakati wa kusimamia. Asijishaue kabisa, watu wengine ni waajabu sana. Basi John akapanga kuongea kesho na dokta. Kwa hiyo kwa usiku huu ilibidi tu Aileen alale kwenye hicho chumba ambacho John alilala. Muda wa kulala, Jasmine alianza kujadiliana na Rebecca kuhusu swala la kwenda kuishi nyumbani kwa mama Rebecca. Hata mama Rebecca na yeye aliafikiana na swala hilo. Pale nyumbani ni pakubwa na tutaishi kwa uhuru. Hapa tumejibananisha sana, tunambana mtoto jamani. Naona atashindwa hata kukua vizuri. Walilala na kulipokucha, msikilizaji, walijiandaa na kwenda kuishi nyumbani kwa kina Rebecca, ambapo nyumba ile kwa namna walivyokuwa wameacha ndivyo walivyoikuta. Tukielekea kwa upande wa John, John kama alivyopanga aliamua leo yeye mwenyewe kwenda kuzungumza na Vanilla, maana hakuelewa yale maneno aliyokuwa akiambiwa kabisa na Aileen. Dokta, unajua sijaelewa unasema kuwa Jasmine amechangia pakubwa kwenye hii nyumba. Dr. Vanilla akacheka kidogo kisha akajibu, haswa sikusema pakubwa, ila nilisema amechangia, ila hapo pakubwa umeongeza wewe, ingawa ndio ukweli huo. Jasmine amechangia pakubwa sana, amechangia muda wake na pesa pia kwenye ujenzi wa nyumba hii. Hapana, pesa yote nilikuwa naitoa mimi. Naona unabishana sana, naomba ukamuulize fundi mkuu, atakwambia mambo mengi ambayo hutadhania na utabaki ukistaajabu tu. Ukweli lazima usemwe. Nguvu ya Aileen imetumika pakubwa sana kwenye ujenzi wa hii nyumba. Kwa hiyo ndio imekupa haki ya wewe kumiliki hapa. Wow, umeamua kuja mwenyewe kuniambia? Kumbe ulikuwa unaweza. Sasa mbona ulimtaka Aileen akae hapa kwa kuniambia hivyo? Ulishindwa nini kusema wewe mwenyewe? Ila nilijua tu toka mwanzo kuwa Aileen umemleta hapa kama mke wako na sio kwa lengo jingine. Akacheka sana. Basi John akaamua kuondoka na kumwacha hapo Vanilla. John hakuweza kutulia na kuamua kumtafuta fundi wake mkuu aliyehusika kwenye ule ujenzi wa ile nyumba. Alitaka kuyapima maneno ya Dr. Vanilla. Ni kweli alimpata yule fundi wake na kuongea naye. Unajua sijawahi kuuliza kuhusu ujenzi wa ile nyumba yangu. Unaionaje ile nyumba? Ah, ile nyumba ya gharama wewe. Unajua wewe ni mtu mkubwa sana. John akacheka kidogo kisha akasema, kwa nini? Kwanza pale vifaa vilikuwa vinafika kwa wakati. Hata hatudai. Unashangaa tu lori la mchanga hilo limekuja. Kwa kweli pale nilifanya kazi kwa raha. Tokea nianze kazi zangu za ujenzi, pale ndo nimepata hela nzuri. Kwa kweli ulitulipa pesa nzuri sana. Hivi niliwalipa pesa ngapi? Ah, umesahau bosi. Si unilipa milioni 10 pale? Yaani hadi na mimi nikaweza kumalizia nyumba yangu. Kwa sasa naishi kwa nyumba yangu mwenyewe. John hakuendelea kumuuliza zaidi, kwani hili jibu la milioni 10 tayari lilikuwa ni tata kwake. Msikilizaji, John alipotoka hapo akampigia simu mama yake na kuanza kumwambia. Akamwambia kila kitu kuhusu Jasmine. Lakini mama yake tu akamwambia kwamba kwa sababu Rebecca keshaondoka kwenye nyumba yake, tayari keshaanza kuwa chizi. Usiseme kuwa unamtaka tena huyo Jasmine. Kwa kweli John, usitake kunikera. Tafadhali naomba urudiane na Rebecca. Nitarudiana naye vipi mama? Na sijui alipo. Ana makosa na amekimbia nyumbani kwangu. Usiniambie habari za Jasmine tafadhali. Maana huyo binti nikimuona naweza hata kummwagia maji ya moto, kwa ambavyo simpendi tu. Kisha baada ya hapo, msikilizaji, mama Rebecca akakata simu. Kwa hiyo John hakuwa na sababu ya kuwasiliana naye tena kwa jambo hilo. Kwa upande wa mama Rebecca akiwa nyumbani kwake sasa, simu yake iliita na alipopokea alikuwa ni mama yake John ambaye alihitaji kuongea na Rebecca. Basi mama Rebecca akamkabidhi Rebecca simu. Shika, ni mkwe wako amepiga. Basi Rebecca alianza kuongea na mkwe wake ambaye pia alimtaka aende nyumbani kwake akazungumze naye. Rebecca alikubali na kukata simu yake, kisha akamwangalia Jasmine na kumwambia, mkwe wangu anahitaji niende kuongea naye. Sawa. Jasmine alikubali na wakaanza kujiandaa. Mama John aliandaa chakula kizuri sana kwa ajili ya mkwe wake Rebecca. Lengo lake ni kuwa Rebecca akubali kurudi nyumbani kwa John. Basi kwenye mida ya saa 10 jioni hivi ndipo aliposikia mlango wake ukigongwa, na alipoenda kufungua alimuona Rebecca na kufurahia, ila furaha yake ikaisha baada ya kumuona Jasmine nyuma ya Rebecca. Mama John alimvamia Jasmine na kuanza kumpiga. Ilibidi Rebecca amchukue mtoto wa Jasmine, maana huyu mama hata hakujali kuwa Jasmine amembeba mtoto. Yaani huyu mama alimpiga sana Jasmine, kisha akaingia ndani na kusema kuwa anaenda kuchukua kisu ili amuue kabisa. Ni wakati huu ambapo Jasmine aliamua kukimbia akiwa na Rebecca hadi kanga aliyokuwa nayo Jasmine ikaanguka. Ni kanga ambayo Jasmine alimbebea mtoto wake, na wakati wanakimbia hata kiatu kimoja cha mtoto wa Jasmine kilianguka na kofia nayo ya mtoto ilitoka wakati Mama John akimpiga Jasmine. Basi Mama John alipotoka na kuwakosa kwa hasira, akachukua ile kanga pale chini, kiatu cha mtoto wa Jasmine na kofia, kisha akavichoma moto huku akisema, yaani huyu mwanamke anataka kuniletea mauchawi yake hapa, tena kwenye nyumba yangu. Kamloga mwanangu, sasa nadhani anaweza pia kuleta uchawi kwangu. Mama John alikuwa na hasira sana, hata hakuweza kuwaza zaidi. Rebecca na Jasmine walikimbia sana na kufika njiani wakiwa wamechoka na kuhema. Kwa kweli Rebecca hakuelewa kabisa sababu ya Mama John kumpiga vile Jasmine. Basi walisimama huku Rebecca akimuuliza Jasmine, ni kwa nini yule mama akupige hivyo Jasmine? Ni kwa nini? Jasmine alikuwa akihema sana hata akashindwa kumjibu. Basi alimtizama mtoto wake ambaye kiatu kimoja hakikuwepo wala kofia wala kanga aliyokuwa amembeba nayo. Jasmine alijikuta tu machozi yakimtoka na kumchukua mtoto wake toka mkononi mwa Rebecca na kumkumbatia huku akiwa analia kabisa. Rebecca aliwakumbatia pia, maana alihisi tu maumivu ambayo aliyasikia Jasmine, ingawa hakujua ni kwa nini Mama John alikuwa akimpiga. Wakati wamesimama hapo njiani, kuna gari ilikuja na kusimama karibu nao. Hii gari ilishusha kioo, alafu kwenye gari alikuwepo mama mmoja na kusema, Jasmine, jamani Jasmine. Kisha huyu mama alishuka kwenye gari na kuwataka Jasmine na Rebecca wapande kwenye gari yake, na ikawa hivyo na wao wakapanda. Baada ya kupanda kwenye lile gari, huyu mama alimwangalia Jasmine na kumuuliza, umefanyaje Jasmine? Maisha tu ndo yamenifanya hivi. Na huyo mtoto ni mtoto wangu. Wao, una mtoto mzuri sana. Anaitwa nani? Anaitwa Saida, jina la marehemu mama yangu. Oh, ni vizuri. Mbona ana kofia kichwani na vipi kiatu? Mbona kipo kimoja? Jasmine chozi likamtoka, ila alijibu pia, vimeanguka. Huyu mama akamsogelea Jasmine na kumshika bega, kisha akamwambia, usijali, ni vitu vidogo hivyo, atapata vingi zaidi ya hivyo.
Mambo madogo madogo hayo. Kisha huyu mama akamrudisha mtoto wa Jasmine na kuanza kuendesha gari huku akiwa anamwambia Jasmine, bila shaka unaenda nyumbani kwako. Hapana, naenda nyumbani kwa kina Rebeka, huyu niliyekuwa naye. Kama hamtojali, naomba nipite duka la watoto nimnunulie mtoto nguo mbili tatu hivi, kisha tupite kupata chakula cha pamoja tafadhali. Nimefurahi sana kuona Jasmine. Wote walikubali, yani Jasmine na Rebeka. Ni kweli kabisa huyu mama aliwapitisha kwenye duka la nguo za watoto na kumnunulia mtoto wa Jasmine nguo ambazo zingine alivalishwa hapo hapo na viatu, na alipendeza sana. Kisha alienda karibu na hapo dukani kwa ajili ya kupata chakula kama alivyowaambia. Wakati wanapata chakula, msikilizaji, huyu mama alimwambia Rebeka, unamwona huyu Jasmine alikuwa ni msichana wangu wa kazi. Kwa kweli alikuwa ni msichana mwaminifu sana ambaye sijawahi kupata kabla. Alinisaidia vitu vingi sana. Kanikuzia watoto wangu huyu. Ameweka kwenye maadili mazuri. Nina watoto wasikivu na wenye tabia njema. Sababu ni huyu Jasmine. Kwa kweli ninampenda sana. Ndoa yangu ilikuwa mashakani, ila huyu Jasmine alikuja kuiokoa. Mume wangu alikuwa ni muhuni sana. Alikuwa anahangaika sana na wanawake. Nikimletea msichana wa kazi lazima amchukue. Nikajua na Jasmine itakuwa hivyo. Ile ilikuwa tofauti kabisa. Mume wangu akabadilika na amekuwa mume mzuri hadi leo. Kaacha tabia za wanawake na ujinga ujinga. Ningekuwa na pesa nyingi, huyu Jasmine ningemnunulia hata dunia. Hapa nimeumia sana nilivyomkuta kaumia hivyo. Sijui ni nini kimempata, ila nimeumia sana. Kisha huyu mama akamwangalia Jasmine mwenyewe na kumwambia, Jasmine mwanangu, ningekuwa na uwezo mkubwa sana, ningekufanyia kitu kikubwa zaidi. Ila na imani kwa sasa unafurahia kwenye nyumba yako. Labda matatizo madogo madogo tu. Jasmine akaamaki na kusema, nyumba yangu? Ndiyo, si ile nyumba uliokuwa unajenga? Hapana, haikuwa nyumba yangu ile, bali ilikuwa ni nyumba ya mwanamume ambaye nilikuwa na mahusiano naye kipindi kile. Ehe, Jasmine, ila si ndo unaishi naye na mtoto? Mimi naishi kwa kina Rebeka. Yule mwanamume alioa mwanamke mwingine na ndiye anayeishi naye. Aliniacha kama mbwa. Jasmine aliinama huku machozi yakimtoka. Huyu mama alimsogelea karibu na kumbembeleza, kisha waliendelea kula, na walipomaliza ndio aliwataka kuwarudisha huko kwa kina Rebeka. Msikilizaji, wakiwa njiani huyu mama akaanza kuongea. Naomba leo nikwambie ukweli. Huenda nilifanya kosa sana kutokwambia mapema, ila ile nyumba ni haki yako Jasmine. Imesimama vile kwa ajili yako. Ni kweli nilisimamia kila kitu, ila sina haki pale, maana hakuna pesa yangu iliyotumika. Mwanamume alisema sijachangia hata mchanga, sina haki pale. Kwa hiyo mimi ni nguvu kazi tu. Huyo mama akasonya na kusema, huyo mwanamume hana akili, tena hana akili kabisa. Kwa pesa gani ya kujengea nyumba nzuri vile? Hata kama ana pesa, ila ile nyumba haijajenga kwa pesa yake tu. Ngoja nikwambie, nilikuwa nakuficha tu sababu hukuwa unahitaji msaada, na kila nikisema nikusaidie ulikuwa unakataa. Ni hivi Jasmine, kile kiwanja mimi ndio niliyesababisha ukakipata na kumuonesha yule mwanamume, ila kiwanja nilikununulia wewe. Bora nilikwambia kabisa mume wako kuwa kile kiwanja kinauzwa milioni 14, ila kwake nilipokea milioni 1 tu, sababu sikutaka ujue kuwa nimekununulia kiwanja nimenunua kiwanja kwa ajili yako. Kile kiwanja ni mali yako. Akasema hakuna shida hapo, nataka kujenga nyumba kwa ajili ya Jasmine na familia yetu. Asingesema hivyo nadhani ningekubali. Mwanamume wako ni mpuuzi sana. Yaani kirahisi kabisa Magomeni, sehemu ambayo ilikuwa ni nzuri kama vile, apate kiwanja kwa milioni 1. Mumeo ana wazimu. Nikija kwenye swala la ujenzi pale nimegharimika sana mimi sababu yako. Sikutaka kuweka wazi na sikutaka kujionesha, sababu wewe ulikuwa ukishinda sana maeneo yake ya ujenzi, ila fundi mkuu anaelewa kila kitu. Mlikuwa mnahisi ni miujiza au kuona simenti haiishi, mchanga upo tu, sijui kokoto, tiles, unanunua boksi mbili zinatosha chumba kizima. Ulizani miujiza Jasmine?
Nilifanya yote kwa ajili yako, sababu mimi nilihitaji wewe ufurahie maisha hata kwa kiasi kidogo tu, sababu ni wa muhimu sana kwangu ulikuwa. Nimekwambia ningekuwa na pesa zaidi basi hata dunia ningekununulia Jasmine. Sasa unasema kuwa umedhulumiwa haki yako? Naomba kesho mimi na wewe twende pamoja huko kwenye hiyo nyumba. Jasmine alikuwa anashangaa ila akakubali, maana hata hakuelewa kabisa kitu kilichokuwa kikiongelewa na huyu mama. Hadi wanafika nyumbani kwa kina Rebeka, huyu mama alikuwa akilalamika tu njia nzima kuwa hawezi kukubali kupoteza hela yake, alafu nyumba itumiwe na mtu mwingine na sio Jasmine. Msikilizaji, Mama John alianza kuwaza sana na kutafakari. Kwa nini Rebeka aje hapo na Jasmine? Inamaanisha kuwa Rebeka na Jasmine wanafahamiana, kuwa wao ni kina nani? Au ni Jasmine ndo karibu ndoa ya Rebeka? Kisha Mama John aliamua kumpigia simu John na kuongea naye na kumuita nyumbani kwake. Basi John alifika hapo nyumbani kwa mama yake kwa wakati kabisa na kuanza kuongea naye. Mama John alimweleza kila kitu kuhusu ujio wa Rebeka na Jasmine. Mama, ina maana Rebeka na Jasmine wanafahamiana? Ndiyo, sasa sielewi kabisa wamefahamianeje na kwa namna gani. Unashauri tufanyeje? Nadhani nimtafute Rebeka ili nijue pia anafahamiana vipi na Jasmine. Wakati huo simu ya John ikaanza kuita. Alivyoangalia aliona mpigaji ni Aileen. Basi akapokea na kuongea. John, naomba njoo nyumbani tafadhali. Kuna nini? Kuna jambo limetokea, njoo uone mwenyewe huku. Nakuja. John akamwangalia mama yake na kumwambia alichoambiwa na Aileen kwenye simu. Basi mama John akasema, sasa John, huko tunaenda wote, maana hiyo nyumba yako sielewi kwa sasa. Kila unachoniambia sielewi, naomba twende wote. Basi mama John alijiandaa, kisha wakatoka wote na kupanda kwenye gari ya John, wakaanza safari. Rebeka na Jasmine sasa walikuwa wamekaa nyumbani kwa kina Rebeka pamoja na mama Rebeka, kwani Jasmine alitaka kuwasimulia vizuri, ila ghafla mlango uligongwa na walipofungua walikuta ni yule mama aliyewapeleka kwa kina Jasmine nyumbani. Kisha huyu mama akasema, Jasmine, nimejifikiria sana, naomba twende kwenye ile nyumba leo leo tafadhali, naomba twende. Jasmine hakutaka kumkatalia huyu mama, ila aliona ni vyema kwenda na Rebeka, ila pia aliamua kumwacha mwanaye pamoja na mama Rebeka, huku akisema nisijepata na tatizo tena likamzuru mwanangu, bora abakie hapo. Sawa, hakuna shida. Basi Rebeka na Jasmine walitoka na kuondoka na huyu mama. Rebeka alikuwa kwenye gari na kushangaa gari ya huyu mama ikienda moja kwa moja kwenye nyumba aliyokuwa akiishi yeye na mume wake John. Rebeka alijikuta akiwa na mashaka sana na kushuka kwenye gari, ila nje ya nyumba waliona bango kubwa lililoandikwa Dr. Vanilla Hospital. Wakajikuta wakiangaliana na kusema kwa pamoja, hospitali? Sasa hapa inakuweje? Hawa wamefika, lakini John pia yuko njiani anakuja na mama yake. Nyumba imegeuzwa kuwa hospitali. Hatari. Tukutane sehemu ya 16 ya simulizi hii.